إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi ukitizama katika kitabu chake kitukufu utakuta awakumbusha waja wake malengo na sababu ya kuwaleta katika huu ulimwengu. Na miongoni mwa hizo aya ni hii aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala wakumbusha waja wake na kusema: wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, na hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa ajili ya upuuzi na mchezo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ndiyo dhanna ya wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wao ndio wanaoishi katika huu ulimwengu kal an'am, ukiwatizama ni kama mfano wa wanyama ambao mawazo yao yote yako katika kula na kunywa na starehe, bila ya kujali yaliyoko mbele yao kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lilladhina kafaru minan nar, basi ole wao wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyaeleza malengo ya kuwaumba waja wake, pia jambo hili hakutuachia sisi kufikiria kwa akili zetu, bali akateremsha katika kitabu chake aya inayoeleza malengo ya yeye kutuleta katika huu ulimwengu. Qala jalla fi ulah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi katika ibada, wasinishirikishe na chochote kile. Kwa hiyo ibada Allah, tumeletwa katika huu ulimwengu kwa malengo ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyotuamrisha. Na hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea malipo mazuri mwanadamu pale anapofanya mema na kumtii Mola wake. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala sema, man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote anayefanya mema awe ni mume au ni mke, Akafanya mema amali yake ikaambatana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mu'min, hali yakuwa ni mu'min, amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, ni dhamana ameichukua Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atampa maisha katika huu ulimwengu mazuri, aridhie kile alichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala na akinai na kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo maisha mazuri. Ibadallah, al-amalu salih, matendo mema ni sababu ya maisha mazuri katika huu ulimwengu. Na ndio maana mwanadamu atakapofikiwa na mauti, ikiwa alifanya upungufu katika kutenda mema, atatamani lau kama atarejeshwa katika huu ulimwengu kwa ajili ya kutenda mema. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, mpaka atakapomjia mmoja wao mauti akaona kuwa ni haki yale waliomwambia mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, akajuta kwa ule wakati aliyopoteza katika huu ulimwengu. Qala rabbi irji'un, atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lau kama atampa muda na kumregesha katika huu ulimwengu. Kwa nini? Kwa nini ataka kurejea katika ulimwengu? Kwa nini aomba wakati hata kidogo? La'alli a'malu salihan fima tarakt, atamani lau kama atapata muda wa kufanya mema. Yamempita mengi, hakujua umuhimu wake mpaka yuko katika hali ya kuondoka ulimwenguni. Ibadallah, kuonyesha umuhimu wa matendo mema kwa mwanadamu katika arasat alqiyama, watu watakapokuwa wamesimama kusubiri hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika kitabu chake hali ya kusikitisha watakayokuwa nayo watu waovu siku hiyo. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, lau kama ungeliwaona ungeona habari kubwa mno za wakosefu wakiwa wamesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wameinamisha vichwa kwa majuto waliokuwa nayo. Nakisu ruusihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusema, ewe Allah, ewe Mola wetu mlezi, tumeyaona na kuyasikia, kumbe ni ya kweli tulioahidiwa na mitume wa Allah, basi turejeshe ulimwenguni. Kwa nini? Kwa sababu ya kufanya mema. Watatamani lau kama waweza kurejeshwa katika huu ulimwengu ili wafanye mema walioyawacha. Hii ndiyo hali yao katika uwanja wa Kiyama, bado ndani ya moto wa Jahannam, iyadhan billah, watakapokuwa wakiadhibiwa watu waovu, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza ule ukelele watakaokuwa wakiupiga na adhabu kali. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, wakiwa wapiga ukelele wa adhabu ndani ya moto wa Jahannam, watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatoe ndani ya moto wa Jahannam. Kwa nini? Akhrijna minha na'mal salihan, watamani warejeshwe ulimwenguni ili wafanye amali njema. Ibadallah, yote haya yatukumbusha sisi tunaoamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tufanye bidii katika kutekeleza mema kabla wakati wetu haujaisha kuondoka duniani, kwani hapa duniani ndiyo sehemu ya kutenda amal, kesho twenda kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Pengine wengi wetu tuko katika ghafla, wengi wetu tumejisahau namna masiku yanavyopita mwaka baada ya mwingine. Tumesahau kuwa kila siku inayopita katika masiku ya maisha yako ndivyo unavyokaribia zaidi katika kaburi lako. Ibadallah, mbele yetu kuna masiku ambayo ni bora kabisa kuliko masiku yoyote ya mwaka mzima, mpaka kufikia wanawavyuoni kutofautiana. Je, ni masiku haya yaliyoko mbele yetu 10 ya Dhul-Hijja ndiyo bora zaidi ama masiku 10 ya mwezi wa Ramadhan ya mwisho? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akaja na maneno mazuri sana na kusema kuwa michana ya siku 10 za mwanzo za Dhul-Hijja ni bora kuliko michana yoyote katika mwaka mzima, kama vile usiku katika masiku 10 ya mwisho wa Ramadhan ni bora zaidi kuliko usiku wowote wa mwaka mzima, kwa sababu ndani yake kuna Lailatul Qadr. Ibadallah, masiku haya 10 wengi katika watu yatawapita kama ni masiku ya kawaida, lakini Muislamu atakikana atanabahi kuwa ni masiku ya kuchuma na kufanya mambo mema, ili kesho akaenda akakuta ajiri yake na thawabu yake mbele ya Allah. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, tutosheke na hadithi hii moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna masiku katika mwaka mzima amali njema yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama masiku haya 10 ya Dhul-Hijja. Qalu ya Rasul Allah, masahaba waliposikia hayo wakamwambia ya Rasul Allah, wala aljihadu fi sabilillah, amali njema zitakuwa bora kuliko jihad fi sabilillah. Qala wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia amali njema katika masiku haya 10 ni bora zaidi kuliko jihad fi sabilillah katika masiku mengine, isipokuwa kwa yule aliyetoka na mali yake na nafsi yake kisha kisirudi chochote katika hivyo. Ibadallah, wallahi ni fursa ya dhahabu kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa siha na afya akutane na masiku haya 10 ya Dhul-Hijja. Basi tukithirisheni katika kufanya mema. Tushafahamu umuhimu wa amali njema, tukithirishe saum, tukithirishe sadaqa, tukithirishe kusoma Qur'an, tukithirishe kuleta takbira, tukithirishe kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na nyinginezo katika amali, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhusisha amali yoyote, bali amesema ma min ayamin al'amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Ikiwa ulikuwa walisha maskini katika mwezi wa Ramadhan, basi nafasi yako hii. Ikiwa ulikuwa ukithirisha kusoma Qur'ani zaidi katika mwezi wa Ramadhani, basi hii pia ni nafasi yako. Tukithirishe kufanya amali njema, kwa sababu ni masiku bora kabisa yaliyoko mbele yetu kuliko masiku yoyote ya mwaka mzima. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك.
Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunaka ya rabbal alamin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.